Kinachofuatia sasa, mimi namchukua huyu naondoka naye kinguvu.
Huwezi kuondoka naye.
Siwezi kuondoka naye.
Huwezi.
Ngoja nikuonyeshe kama maji hayapimwi kwa mguu.
Huwezi kuondoka naye. Mke wangu.
Sasa baba, usiwe basi unakaa kinyonge hivyo kila saa unalia.
Sawa shangazi, hamna shida. Mimi niko poa tu.
Unajua tatizo linakuwaga gumu pale ambapo lilikuwa halijajulikana, lakini ugonjwa ukishajulikana tiba haukosekani. Unanielewa baba?
Sawa.
Mimi sikuyajua hayo mapema. Kama ningeyajua hayo tusingefikia hapa tulipofikia. Tungelishalifanyia ufumbuzi siku nyingi.
Yaani tatizo mimi nilikuwa naona aibu. Yaani hata ile kwenda hospitali, mke wangu tulikuwa tunagombana sana, namkimbia, siendi hospitali hata. Hata alishajaribu tukaenda kwenye kupima, yeye kapima yuko vizuri. Kufika zamu yangu mimi ikabidi nizue safari nikimbia, naona aibu kwa sababu ni aibu. Ni hilo tu.
Hilo sijali, yaliyopita yamepita. Kwa sasa tunaanza mapya. Ila nilikuwa nina jambo tu nikuulize mwanangu. Vipi wewe maisha yako sasa ulivyokuwa ukiishi na huyo mkeo? Je, mlikuwa mnapendana?
Maya ni mwanamke ambaye mimi nilikuwa nimempenda sana. Na ilikuwa haipiti hata dakika 5 kama sijaonana naye. Yaani nilikuwa najikuta yani moyo kama unanienda mbio. Yaani nilikuwa nampenda sana. Kiujumla na yeye alikuwa ananipenda. Tulipendana. Ila dosari iliingia sehemu moja tu, sehemu ndogo tu shangazi yangu. Kutokana na hali yangu ya kutokupata kuweza kumwingilia mwanamke, mlivyokuwa mnalalamikia kuhusu mtoto, mimi ikabidi niongee na mke wangu, tutafute kijana ili azae naye, halafu sisi tubaki na mtoto, yule kijana tumwache aendelee na maisha yake. Lakini sasa nasikitika kwamba tukawa tulitafuta kijana ambaye ndo huyo ulimuona kwamba amekuja, akamchukua mke wangu hapo, kaondoka naye. Sasa sijui atakwenda naye wapi.
Basi usilie, usilie, inatosha. Ni hivi, mimi nilimlaumu wakati sijalijua hili tatizo, na ingekuwa kwa mzazi yoyote lazima angefanya hivyo, kwa sababu natamani nione matunda ya ndoa. Sikuwa najua la ndani. Basi ndio maana nilichukua hatua hiyo ya kuweza kumlaumu, lakini kumbe kulikuwa kuna tatizo kama hili, ila bado hakuna lililoharibika. Mimi hapa nina wazo.
Una wazo gani?
Mimi nina mtaalamu ambaye ninazo namba zake hapa, nitampigia simu, alafu nataka tuende. Tukienda kwa ule mtaalamu atatuambia tu kama huyu kijana yeye ni jini au ni shetani wa aina gani au labda ni mchawi, tutajua. Nina imani tutampata mwanangu, usikate tamaa.
Basi sawa, basi twende hata sasa hivi.
Basi usiwe unalia sana baba, jikaze.
Sawa sawa.
Na ukatibiwa, ukitibiwa ukapona, na yeye akipatikana, mkaendelea kuishi maisha yenu kwa sababu tayari mlishapendana.
Shangazi, nitashukuru sana ikiwa hivyo.
Kuna uwezekano huo kabisa.
Basi sasa shangazi, tulifanya hilo hata sasa hivi.
Ngoja basi nimpigie simu. Nyamaza basi, usilie, futa machozi, usilie tena. Jambo linaenda kupata ufumbuzi, usilie tena.
Sawa shangazi.
Mimi sasa tena changamoto nyingine. Hapatikani kwenye simu, ila bado halijaharibika jambo. Kwa sababu yeye hapatikani kwenye simu na kule anapoishi mimi napajua. Mimi naona labda tufanye kesho au kesho kutwa hivi, tuende pale pale tumkute.
Shangazi, kesho kesho kutwa. Sasa sikiliza shangazi. Wewe kama bado muda wako, sikiliza. Ngoja mimi niende, kuna mtaalamu wangu huyo. Yaani ni mzuri tu, niende kwanza nikaangalie hili tatizo, alafu nikishapata mwafaka tutajua tunaanzia wapi.
Kwa hiyo unaenda leo leo?
Mimi acha hata sasa hivi ikiwezekana mimi nitoke, mimi niende kwanza.
Una uhakika naye lakini?
Nisipoteze. Mimi na uhakika naye 100%.
Kwa hiyo yupo vizuri.
Sasa mwanangu, mimi hakuna shida. Baraka zote nimekupatia baba. Wewe nenda. Na Mwenyezi Mungu akutangulie. Na mizimu yetu yote ikutangulie.
Nashukuru sana shangazi yangu.
Ukafanikiwe mwanangu.
Haya, sawa.
Natamani uje na majibu mazuri baba.
Wala usijali.
La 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 la. La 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 da da da. La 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 la. La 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 la. Mapenzi, mapenzi yanaliza mapenzi. Mapenzi, mapenzi yanauma mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi yanaumiza mapenzi. Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha. O, mapenzi hayajaribiwi, hayaonji kama chumvi.
Sio mbali hapa tumeshafika.
See.
Rabia, hebu weka begi kwanza huko. Alafu nitie baba mwenye nyumba. Karibu.
Asante. Sasa hizi?
Karibu.
Salama.
Karibu ukae.
Aya, asante sana. Kumbe mimi nilijua mnakaa kijijini sana. Kumbe
Ah, hapana, huku kwetu kuna maendeleo kidogo.
Kazi.
Kaka, dada anakuita, kuna ugeni.
Naam. Kwani kuna shida huko?
Hakuna shida.
Mgeni tu wa kawaida.
Hamna shida.
Ah, basi sawa, kama dakika moja mwambie nakuja, sawa?
Sawa.
Na kama dakika moja subiri hapo nje.
Anakuja.
Eh, anakuja.
Sasa Rabia, huyu ni rafiki yangu anaitwa Walii. Ni rafiki yangu ambaye tumefahamiana Facebook. Kama unakumbuka kuna picha zake nilikuwa nakuoneshaga.
Ah, yule kaka yule.
Wali, huyu mdogo wangu anaitwa Rabia.
Aha.
Naishi naye hapa.
Basi mimi nashukuru kumfahamu.
Ndio. Tutakuwa naye hapa kwa sababu kuna mambo amekuja kuyafuatilia huku. Tutakaa naye kidogo.
Vipi dada?
Safi, kwema kaka?
Kwema, nasema kuna ugeni.
Kuna ugeni kidogo umekuja hapa. Ndio maana nilimwambia akuite.
Vipi? Vipi, kuna shida?
Ah, hapana, sio shida.
Haya. Habari.
Salama tu za saizi.
Sawa, karibu.
Asante, kwema kabisa.
Ah, kwema kabisa.
Si tupo.
Sasa kaka, huyu mimi ni ndugu yangu, jamaa yangu, rafiki yangu. Nimekuja naye hapa, kuna mambo yake amekuja kuyafuatilia. Kwa hiyo unaweza kusema mbona kuna mtu mgeni tena au mbona tena wanaleta wanaume? Ndio maana nimekuita umfahamu.
Ah, bwana umefanya jambo zuri sana. Bwana karibu bwana.
Asante.
Karibu sana. Sasa mama, hakuna shida yoyote?
Wala hamna shida, kheri tu.
Ah, maana nimeona ugeni huu tena. Je, kama kuna shida yoyote?
Hamna.
Sasa mimi nikuulize kabisa, kuna shida? Bwana karibu kabisa.
Asante sana.
Hapa bwana jisikie upo nyumbani kabisa, kuwa na amani kabisa.
Sawa sawa.
Mimi ndo baba mwenye nyumba wao. Usinione hivi, lakini mimi ndo mwenye nyumba wao kabisa.
Sawa sawa.
Wewe karibu hapa.
Sasa mama, mimi bwana kuna kazi kidogo humo ndani unarekebisha usafi usafi mo.
Ndio.
Si unajua hapo kuna vitu navifanya fanya huko. Najua hapa mna maongezi yenu hapa.
Ndio.
Mimi naingia ndani huko nikamalize malizie mambo yangu, basi nyie endeleeni bwana.
Haya sawa.
Bwana karibu bwana.
Haya, asante.
Haya bwana. Haya basi.
Haya, asante bwana.
Haya.
Haya, haya.
Mama. Kuna kitu umeniuzi leo.
Anaonekana mkali sana eh?
Ila kwa kiasi pia anakuwa ni mtu ambaye mwelewa.
Sawa sawa. Sasa mimi bwana, shida iliyonileta haswa, kwanza nashukuru kwamba umenipokea vizuri, kwa sababu ujue watu mnaokutana ma Facebook, unaweza ukaenda ukakutana na mtu sio yule uliokuwa unacheti naye, au ukakutana na mtu mbaya akakufanyia jambo baya.
Ndio.
Kwa mimi nashukuru Mungu kwanza umenipokea vizuri. Labda sasa nikueleze shida yangu.
Ndio sawa.
Mimi kule ninakoishi nimepotelewa na mke wangu. Sasa alivyopotea ni mazingira ya kutatanisha. Nikaenda kwa mtaalamu mmoja akaniambia bwana. Kwa hiyo yule mtaalamu akasema yeye uwezo kidogo wa hilo swala hana. Akaniambia mtu anayeweza kukutatulia tatizo lako ni mtu mwenye uwezo wa kupambana na majini ya mapangoni. Kwa ndo nikaelekezwa kwamba hapa Nanga yuko mtaalamu mwenye kuweza kupambana na majini wa mapangoni. Sasa nampatia wapi huyo mtaalamu hapa?
Yaani hapa Nanga ni kweli kuna wataalamu wengi mno waliobobea. Ila sasa mimi huyo mtaalamu wa kuhusu hayo majini ya mapangoni ndio bado sijajua. Labda nimuulize baba mwenye nyumba kwa sababu yeye ni mwenyeji katika kijiji hiki cha Nanga. Anaweza akanielewesha ni wapi tunaweza kumpata. Subiri kidogo.
Ah, sawa. Umesema Rabia eh?
Kaka, samahani kidogo. Nilikuwa nahitaji tuzungumze.
Hapa hapa.
Samahani. Yule ndugu yangu yule ana matatizo. Huko alikotoka amepotelewa na mke wake. Na kwenye kuzunguka zunguka huko ameambiwa mke wake amefichwa na jini la mapangoni. Sasa nilikuwa nahitaji unisaidie kwa sababu wewe ni mwenyeji hapa. Unaweza ukawa unamfahamu mtaalamu wa hayo majini ya mapangoni.
Lakini mimi mambo ya uganga si nishakuleta kwenye nyumba yangu. Eh? Mambo ya maudi si mambo ya ubada, mimi sitaki kwenye nyumba yangu. Sawa?
Samahani kaka, lakini hayo mambo hatufanyii hapa katika nyumba yako. Hayo mambo ataishia huko huko kwa wewe mtaalamu. Tafadhali naomba utusaidie tu kama unamfahamu wewe mtaalamu wa hayo majini ya mapangoni, utuelekeze ili mimi nimpeleke.
Basi mimi nashukuru mmenipokea. Dada yako anaonekana ni mkarimu sana. Ni dada yako?
Dadangu.
Anaonekana mkarimu sana kwa sababu mimi sikutegemea kama angeweza kunipokea na matatizo yangu.
Ah, karibu, jisikie kama upo nyumbani.
Haya, asante sana.
Ah.
Kama ni hivyo sawa. Kama ni hivyo sawa kabisa. Mimi bwana mambo katika nyumba yangu mambo ya kishirikina shirikina mimi sitaki. Kama yeye mambo yake atafanyia huko sawa, nitakuelekeza kwa sababu mwenyewe nilipasikia. Mimi namsikia sikiaga, sawa? Umeona kule shamba letu lile? Kule chini kule. Kuna mlima kule. Unateremka kidogo, ukipandisha mkono wa kushoto hapa. Ndio yupo huyo mganga. Tena nasikia jina sio juu Minyembe, sio Minyembe.
Minyembe.
Ni Minyembe. Kwa hiyo mkifika tu pale tu. Nyie tu mkiulizia tu pale mtamuona, sawa?
Umesema kaka anaitwa Minyembe?
Anaitwa Minyembe, Minyembe.
Basi sawa. Subiri basi.
Sija akaleta mambo ya waganga ndani kwangu humu, tamfukuza mtu. Sababu kabisa sitaki kabisa.
Ameshanielekeza kila kitu. Sehemu ambapo tunaweza tukampata. Sasa mimi naona tungewahi kwenda.
Basi hamna shida.
Rabia, wewe andaa chakula hapo. Mimi tunaenda huko.
Ah, dada.
Ah, sawa.
Wewe ni nani? Success.
Ndiyo Maya, mimi ni success wako. Maya mpenzi wangu, usishtuke. Kwani unaogopa?
Na hapa ni wapi? Sipaelewi.
Maya, ulikuwa ukiniuliza several times unataka kupajua nyumbani kwetu. Hatimaye leo tumepata bahati na umepaona kwetu. Hizi unazoziona zote ni nyumba za nyumbani kwetu, na huu ndio mji wetu. Hapa mimi ndio sehemu ambayo nimetokea. Hili ndio chimbuko la maisha yangu. Wazazi wangu wanaishi hapa. Kwa hiyo furahia basi leo kupajua kwetu.
Nirudishe kwa Wali.
Eh? Unataka kurudi kwa Wali? Wewe si ndio ulikuwa unasema mimi unanipenda? Eh, humpendi Wali, Wali hakufurahishi. Mimi ndiye nilikuwa nakufurahisha pekee na ukataka kupajua kwetu. Haya sasa inakuwaje leo unasema nikurudishe kwa Wali? Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Na lisahau katika maisha yako kwa sababu umeshafika hapa Maya. Ni wakati sasa wa wewe wazazi wangu waweze kukutambua Maya. Na labda tu nikwambie ukweli ambayo wewe Maya ulikuwa hujui kitu. Maya, mimi sio binadamu wa kawaida. Maya, mimi ni jini. Usiogope. Mimi siwezi kukudhuru. Usiogope Maya, ulinipenda mwenyewe. Kwa hiyo mimi sina budi kukupenda. Maya, inabidi wewe unisubiri hapa, mimi niingie ndani nikawaone baba na mama yangu ili niweze kuwapa taarifa kwamba nimekuja na mgeni, ili isiwe tukio la ghafla kwao. Niwaambie kama nimepata mke mzuri, mrembo. You are looking good Maya. Maya, utanisubiri?
Hapana, mimi sio mke wako. Namrudisha kwa Wali. Kwanza hujanioa na wala tujatoleana mahali, hii ndoa inakuwaje?
Mahali? Mahali? Mahali gani tena Maya? Maya, umesahau mahali ameshakula Wali. Wali ana pesa zangu nyingi sana. Tangu siku ya kwanza nimeanza kufanya kazi katika nyumba yako mpaka leo hii hamkuwahi kunilipa hata senti. Zile pesa zote ambazo nilikuwa nikifanya kazi nyumbani kwako, ule ndio mshahara wangu. Maya, sina tena haja ya kutoa mahali ambayo mmekula pesa yangu, au nikitaka kudai mshahara wangu utanilipa? Maya, hiyo ndio mahali yako. Maya, nisubiri. Sawa Maya? Kuanzia sasa utabaki hapa na utanisikiliza kila kitu chenye nataka ufanye. Mimi nataka niingie ndani niweze kuwaona wazazi wangu ili niweze kuwaambia uwepo wako. Na wakiridhia itabidi tuishi pamoja Maya. Nakupenda sana Maya. Karibu katika ulimwengu wa majini. Maya.
Anakuja.
Sawa sawa. Kwani wewe ushawahi kuja hapa kwa mtaalamu kutibiwa?
Yaani mimi huwa nazunguka kwa wataalamu mbalimbali, lakini hapa sijawahi kufika. Ila tumeelekezwa na tumeambiwa ni mtaalamu mzuri anaweza kutusaidia.
Basi tuombe Mungu tu.
Kumbe ni wewe ndo mganga? Namfahamu.
Karibuni sana.
Asante. Sasa ila mimi namfahamu kama Dr. Sule. Hili jina la Minyembe ndo lilinichanganya. Hii kumbe leo wewe unatibia?
Ndio, natibia. Unajua sisi waganga hasasa wa kienyeji, ukiona mganga anajitambulisha kwenye mtandao, huyo mganga wa uongo. Lakini mimi ni mganga ambaye nimeteuliwa na mizimu.
Na ndio maana unaniona mpaka hapa. Mtu yoyote mwenye shida yoyote akija hapa, mimi lazima nimsaidie. Huyu Minyembe unayemuona hapa, mtu yoyote akija hapa namsaidia, na mimi sishindi na kitu chochote.
Sasa Minyembe, sisi tulikuwa tunahitaji msaada wako. Huyu ni ndugu yangu.
Ndio.
Amekuja yuko na matatizo makubwa mno. Unaweza ukamsikiliza.
Sawa. Karibuni sana.
Bwana Minyembe, huko nilikotoka mimi kuhusu matatizo yangu haya, nilipita kwa mganga fulani, akaniambia kwamba nenda kijiji fulani, yupo mganga pale anaweza akakusaidia.
Ndio. Ndio.
Sasa nilipofika na mwenyeji wangu ndo tumejikuta tunadondokea kwako kwamba wewe ndo una uwezo wa kunisaidia mimi hapa, kwa sababu anayeweza kunisaidia mimi ni mtaalamu ambaye ana uwezo mkubwa kwenye upande wa kudhibiti majini wa mapangoni. Sasa ndo nikaelekezwa kwako,
Unajua majini wako aina nyingi sana. Kuna majini wa msituni, majini wa baharini na majini wa mapangoni. Sasa hawa majini wa mapangoni wanasumbua sana, inabidi itumike gharama kubwa sana.
yaani kiujumla kwamba mimi nimepotelewa na mke wangu, na mke wangu inasemekana kwamba amechukuliwa na jini wa mapangoni. Sasa nampataje? Tusaidie, mimi niko tayari kwa lolote, hata kama ni kuuza nyumba yangu mimi nitauza.
Mimi katika maisha yangu au katika taaluma yangu ya uganga, mimi namtibia kwanza mtu matatizo yake, halafu kisha akiona amefanikiwa, yeye kikumbuka ni kuniletea sadaka tu hapa nyumbani kwangu.
Basi mimi nitashukuru sana.
Basi hamna shida, karibuni sana, mmefika. Na hebu ngoja tuongozane mimi na nyinyi, tuambatane mpaka kwenye mzimu, nikaongee nao, wakiniruhusu sisi wote tunakwenda bila matatizo yoyote.
Sawa.
Karibuni sana, twende tukazungumze na mizimu, wakituruhusu basi hamna shida.
Aya, asante.
Yaani tunakwenda kabisa na njia imenyoka, mizimu inatulinda sisi,
Sawa.
Basi twende sasa hivi.
hamna shida. Karibuni sana. Habako, niletee uzinga wangu hapo. Karibuni sana. Twendeni. Chakinaleja, chakinaleja, bayantabane, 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 chakinaleja, chakinaleja, bayantabane, bayantabane. Subiri hapo kwanza. Chakinaleja, chakinaleja, bayantabane, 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 bayantabane. Naombeni msogee kidogo hapa. Sogea, sogea tu kidogo, lakini usifike hapa. Mimi wako butana migongo. Nizake haha. Nitakuwoje safari yane. Ulile salama. Ili naje. Na hankamileko. Unaitwa nani? Wewe hapo.
Mimi
Wewe hapo.
Wali.
Akuitanaga Wali. Anaitwa Wali. Ndio. Basi msaidieni. Msaidieni. Kwenye hatari. Yuko kwenye hatari sana. Mke wako yuko kwenye hatari sana. Inabidi. Mimi nakwenda. Fumbeni macho. Fumbeni macho. Kuna hatari kubwa. Fungeni macho. Fungeni macho.
Usishtuke. Mganga kaenda kumsaidia mke wako.
Twendeni basi wote, twendeni tukamsaidie, tukaongeze nguvu na sisi.
Wali, hebu acha pressure. Alafu punguza haraka. Haya mambo hayahitaji haraka, msikilize kwanza msaidizi wake.
Kweli mke wangu atakuwa salama?
Mke wako atakuwa salama. Ila hatuwezi kwenda wote kwa sababu kule ni hatari kubwa.
Yaani kwa hiyo unataka kutuambia hakuna njia yoyote ile ya kuweza kumsaidia?
Wewe ni nani? Nakuuliza wewe binti, umesimama hapa. Wewe ni nani? Nakusemesha wewe binti, umesimama hapa muda mrefu. Nagodi muntumba mashala untumbo ko butolenge masamba malogo togaenze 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 masamba malogo.
Wewe ni nani?
Onani onane, nikuuliza wewe ni nani?
Nakuuliza kwa mara ya mwisho na sitarudia tena kukuuliza. Wewe ni nani?
Onani onane, nikuulize wewe ni nani uliosubutu mpaka kumteka binti wa watu kumleta hapa porini?
Nini?
Mganga yupo kwenye hatari kubwa sana.
Eh? Unasema?
Mganga yupo kwenye hatari. Inabidi niende nikamsaidie faster.
Basi twende wote basi, twende wote.
Hapana. Nyie hamna uwezo wa kutosha.
Sasa unaenda unatuacha sisi.
Unajibu jeuri, si ndio? Kumbuka hii ni maya yangu. Unakuja katika himaya za watu from nowhere bila sababu yoyote, ili mradi tu uje kuharibu mipango ya watu, si ndio? Sasa basi, nakuamuru uondoke mara moja, kwa sababu ya mimi kumchukua huyu binti wewe uifahamu, na hakuna kitu chochote chenye mwanzo kikakosa kuwa na sababu. Ukiona mpaka tukio limetokea na limefika mpaka hapa, ujue lina sababu. Kwa hiyo haya kuhusu, naomba uondoke mara moja kabla sijajaribu siku yako. Wewe ni nani?
Onani onane, nikuuliza wewe ni nani?
Uliza kwa mara ya mwisho na sitarudia tena kukuuliza wewe ni nani?
Unani unane? Nikuulize wewe ni nani uliosubutu mpaka kumteka binti wa watu kumleta hapa porini?
Unajibu jeuri, si ndio? Kumbuka hii ni maya yangu. Unakuja katika himaya za watu from nowhere bila sababu yoyote, ili mradi tu uje kuharibu mipango ya watu, si ndio? Sasa basi, nakuamuru uondoke mara moja, kwa sababu ya mimi kumchukua huyu binti wewe uifahamu, na hakuna kitu chochote chenye mwanzo kikakosa kuwa na sababu. Ukiona mpaka tukio limetokea na limefika mpaka hapa, ujue lina sababu. Kwa hiyo haya kuhusu, naomba uondoke mara moja kabla sijajaribu siku yako.
Uniwezi. Yaani mimi nimekuja nimejikamilisha, ndio maana nimekuja kumwokoa huyu binti wa watu. Haiwezekani wewe uje huku umteke huyu binti wa watu umlete hapa ukajua kwamba hakuna kinachowezekana. Mimi ndo nita Minyembe wa Minyembe, nimekuja kwa ajili ya kumkomboa binti huyu.
Unachekesha sana. Sasa basi, ngoja nikuonyeshe kuwa mambo ya watu hayaingiliwi hata mara moja.
Toka enze masamba marogo, toka enze.
Mishi, ndo mke wangu yule pale.
Ah, ni yule. Basi.
Asante Mungu.
Kweli usimwamini mtu katika mapenzi, oh mapenzi, wenda akanogewa, akanogewa, wenda akanogewa.
Mke wangu
Hapana, utakii kumgusa.
ni mke wangu, lakini
Najua ni mke wako huyu hapa alipo yuko salama kabisa, isipokuwa ametolewa kiakili. Ndiyo, kwa hiyo hawezi kutambua lolote.
Kwa hiyo mganga, unaweza ukatusaidia akarudi kwenye hali yake ya kawaida?
Tonione anaweza, atakuwa salama kabisa, ila isipokuwa tuondoke naye hapa. Ah! Wewe binti, huna kinga yoyote, hutaki kumgusa zaidi ya huyu Kawogo. Kawogo,
Ndio mganga.
hakikisha unamshika huyu binti taratibu, unafika naye kilingeni, sawa?
Sawa mganga.
Haya. Masamba malogo toka yenze, masamba malogo toka yenze, masamba.
Kweli usimwamini mtu katika mapenzi, oh mapenzi, wenda akanogewa, akanogewa, wenda akanogewa.
Maya, kwa sababu nakupenda, kwa kuwa wazazi wangu wamekukataa, wamesema nisioe binadamu, lakini Maya, Maya, nitakufa na wewe, nipo na wewe Maya, mguu kwa mguu, kwa kitendo alichodiriki kukifanya huyu aliyeagizwa kuja kukuokoa na kutaka kujaribu eti kunidhuru mimi ili aondoke na wewe. Basi yoyote yule atakayekuwa pamoja na wewe au atakayediriki kutia mkono wake kutaka kujaribu kukuokoa, nitamua, atakwisha, atajiingiza katika matatizo. Sasa basi, nyie vibaraka wote mnaothubutu eti mnipokonye Maya wangu, kaeni mkao wa kula, mtakufa. I do where necessary, popote mtakapokuwa lazima nitawateketeza. Siwezi kukubali Maya.
Masamba malogo, tugayenze, masamba malogo, tugayenze, masamba malogo, tugayenze, masamba malogo, tugayenze, masamba malogo, tugayenze,
Maya, nakuja, nakuja. Kupitia hii nitakucontrol kadri niwezavyo. Maya, nakuja, nakuja.
masamba malogo.
Niache!
Mke wangu amekuwaje? Mke wangu, mkono umefanya nini?
Niache! Niache!
Sasa nakuuliza mke wangu, shida?
Nani mkeo?
Ha?
Naomba mrudishe haraka kwa mume wangu. Nirudisheni basi!
Mke wangu, mimi si ndo
Niache!
Pia nadhani nilikwambia toka kule kwamba huyu ametekwa kiakili, kwa hiyo huyu sio yeye. Wewe binti, unaitwa nani?
Jina langu alikuhusu.
Anaitwa nani?
anaitwa Maya.
Mimi sio Maya, koma! Maya, koma, mimi sio Maya.
Mke wangu.
Niache!
Wewe binti, tafadhali twende kwanza nyumbani kule, nyumbani kwangu, halafu kisha nitakurudisha kule.
Sio ahadi tu peke yake. Ni ahadi kwamba nikienda huko utanirudisha kwa mume wangu nikafunge ndoa pamoja na mume wangu.
Na kuahidi siwezi kurudi nyuma, nimeshakuahidi nitakurudisha.
Mke wangu. Mke wangu.
Niache! Nani mkeo? Mwangalie, koma, mimi sio mkeo. Koma!
Sikiliza nikwambie, ahadi yako nimeipokea. Sasa twende kwanza kule nyumbani kwangu, kisha tukazungumze. Nitakurudisha kwa mume wako ili mfunge ndoa, na ndoa yenyewe nitaisimamia mimi,
Hakikisha unafanya hivyo. Ukikiuka matakwa yangu, nitaangamiza hichi kijiji chako.
hakuna shida.
Mganga, sasa naona kubaliana naye tena kutumrudishe tena kule.
Tulia, hili jambo litakwisha. Twendeni kwanza nyumbani, halafu kisha tutayamaliza. Twendeni. Masamba malogo tugayenze, masamba malogo tugayenze, masamba malogo tugayenze, masamba malogo tugayenze.
Sijui ni mtihani ninapewa au maruhani yananichezea. Sijui ni mtihani au maruhani yananichezea, au binadamu wananichezea, au Mungu mwenyewe amenitunukia, au Mungu mwenyewe amenitunukia.
Hapo umefika. Hapa lazima tujue mbivu na mbichi.
Nirudisheni kwa mume wangu. Mmedanganya mpaka sasa hivi nipo.
Hakuna. Yaani hapa urudi kwa mume wako wala urudi kwa nani? Mimi nayemjua, sina ya kujua wewe.
Mmenidanganya muda wote, nimekaa tu hapa, mtaki kunirudisha kwa mume wangu.
Ongea, lakini hapa lazima ijulikane. Mimi naitwa Minyembe, ni mganga niliyeshindikana.
Nirudisheni kwa mume wangu.
Kwa taarifa yako wewe, nilikudanganya ili nije nikutoe ule wa montani wewe. Tena nakuamuru sasa hivi ondoka. Tena utoke kwenye kichwa hicho. Toka sasa hivi.
Siondoke. Mimi siwezi kuondoka. Sitoki. Nimesema sitoki. Nyinyi ni wabishi, si ndio eh? Mnajifanya waongo, si ndio? Nataka mrudishe ule binti mlipomtoa.
Sasa wewe ndo nilikuwa nakutaka. Hapa sasa inabidi tuanze kuzungumza sasa. Kiume.
Sitoki. Na cha kuwafanya hamna. Na msipomrudisha huyu binti kwangu, nitateketeza wote.
Kazi imeisha. Mwajuma, Mwajuma.
Ana malingo.
Mwajuma huyo ameachika Mwajuma.
Ana malingo.
Mwajuma, Mwajuma.
Malingo.
Mwajuma anapenda kucheka Mwajuma.
Malingo.
Mwajuma.
Niache! Niache na
Mwajuma kaachika Mwajuma.
niache!
Kwani kwake Mwajuma.
Niache! Niache!
Mwajuma, lazima utoke.
Sitoki!
Lazima utoke.
Toa hiyo!
Mimi ni Minyembe. Toka utoki.
Sitoki!
Sasa nakuwashia moto.
Moto! Natoka! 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 Natoka!
Mwajuma, Mwajuma. Mwajuma leo ameachika Mwajuma. Mwajuma leo ameachika Mwajuma. Mwajuma kifuani ndala ndefu Mwajuma. Toka nakwambia. Toka.
Sitoki!
Toka.
Sitoki!
Rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka. Toka kabisa. Mweke kizuri. Mweke kizuri. Mwajuma, Mwajuma. Mwajuma leo tumempata Mwajuma. Alikuwa analeta sana Mwajuma.
Ana malingo.
Mwajuma leo ameachika kwa mume.
Ana malingo.
Mana miguu yake mikubwa Mwajuma.
Ana malingo.
Mweke kizuri. Mimi ndo Minyembe. Minyembe Minyembe si. Mwajuma, Mwajuma. Mwajuma leo tumempata Mwajuma. Alikuwa analeta sana Mwajuma.
Ana malingo.
Mwajuma leo ameachika kwa mume.
Ana malingo.
Mwajuma, Mwajuma.
Ana malingo.
Mwajuma leo ameachika Mwajuma.
Ana malingo.
Kifuani ndala ndefu Mwajuma.
Ana malingo.
Mwajuma leo tumempata Mwajuma.
Ana malingo.
Mwajuma, Mwajuma.
Ana malingo.
Mwajuma anapenda kulewa Mwajuma.
Ana malingo.
Mwajuma leo ameachika Mwajuma.
Ana malingo.
Mwajuma leo ameachika Mwajuma.
Ana malingo.
Mwajuma, Mwajuma.
Ana malingo.
Sogeza msogeza kidogo. Weka vizuri. Mwajuma, Mwajuma.
Ana malingo.
Mume wangu.
Mke wangu.
Jamani.
Ona unavyoteseka na mapenzi, mtoto amekupoza.
Success sijui kanichukua kanipeleka wapi.
Mwajuma, Mwajuma.
Ana malingo.
Mwajuma leo ameachika Mwajuma.
Ana malingo.
Kifuani kwake ndala ndefu Mwajuma.
Ana malingo.
Mwajuma, Mwajuma.
Ana malingo.
Mwajuma leo ameachika Mwajuma.
Ana malingo.
Kijana.
Naam.
Umeona kazi tuliyoifanya hapa?
Ni kweli ni kazi kubwa.
Sawa. Sasa kamata dawa hii. Unaiona hiyo dawa?
Ndio.
Hiyo ikatumie kukoka huyu.
Sawa sawa.
Arufajiri ya ujiko ujiko ile. Watu wana mambo kahala watu waru. Uhakikisha na kwenda kuioka huyu. Kamata na hii. Hiyo nyingine nakupa hiyo ya miti. Hakikisha unaichemsha, anakunywa huyu.
Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa hili ambalo limefanikiwa hapa. Na pia nikushukuru wewe pia kwa sababu sikutegemea kama ungeweza kweli kunisaidia nikampata mke wangu. Na tatu pia nimshukuru Samsolwa Nginja Nginja. Ni mganga ambaye aliyenipa mwelekeo kwamba nenda sehemu fulani kuna mganga wa mapangoni atakusaidia.
Yule, yani yule ni rafiki yangu sana. Ni muda mrefu sana. Ila mwenzangu yule anatili sana kukamata majini ya misituni, kwenye miti mikubwa, kwenye mamubuyu, kwenye miti makubwa ya porini yale. Yani yule ndo anahusika sana kwenye mambo kama hayo. Lakini kuna muda mwingine mimi tunashirikiana, hata yeye pia. Mimi nikizidiwa anakuja kunisaidia kutoa majini ya kwenye miti mikubwa.
Kweli eh?
Ndio. Nyene nendeni nyumbani. Sawa. Shughuli ya leo tumeimaliza. Lakini wacha mimi niende kwenye misitu mikubwa kule nikachukue dawa kwa ajili ya kuweka kinga nyumbani kwenu hapo. Nadhani tumeelewana. Manake hao majini wa mapangoni hawa wapumbavu hawa, anaweza akafunga mpalike chake akaja nyumbani kwenu kufanya makazi, anajua ni mapango yale, anakaa kabisa kwenye nyumba yenu.
Kweli eh?
Mimi nawajua na utaalamu nao wale, na leo umeona nimemdhibiti. Kwa hiyo hamna shida kabisa hapa, salama kabisa, mtakwenda nyumbani na mimi nitaenda kufuatilia hiyo niliyowaambia. Lakini kama nilivyokuambia tulipokaa pale, ukumbuke sadaka uje nayo hii ili mizimu na yenyewe ifurahi.
Hamna shida kwa hilo.
Basi mnaweza mkaenda.
Haya, asante. Mke wangu.
La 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 la. La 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 da da da. La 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 la. La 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 la. Mapenzi.
Binti, mambo?
Poa.
Unaishi humu ndani?
Naishi humu ndani.
Humu ndani mnaishi na mgeni mrefu hivi mweupe ana manywele, si ndio?
Kweli. Amekuja leo tu.
Na mambo haya mawili ya kukwambia. Huyo mgeni wenu amenishukulia mimi mke wangu. Kwa hiyo kuna mambo mawili tu ya kuyazingatia. Jambo la kwanza, mumfukuze katika hii nyumba ili mbaki salama.
Kwa yote yaliyotokea hapo nyuma, mimi bado nakupenda na sijakuacha wala sijakupa talaka. Kwa na imani bado ni mke wangu. Kwa hiyo nataka nijue tu ilikuwaje ukaamua kunisaliti kwa Success, mtu ambaye ni mfanyakazi wetu tu.
Hatimaye angalia kilichokukuta. Ilikuwaje? Unaweza ukanielezea?
Naomba nisamehe pia kwa yale yote yaliyokuwa yakiendelea, lakini halikuwa lengo langu na wala haikuwa tatizo kwangu, bali tatizo lilikuwepo nalo wewe,
Sijakuelewa. Mkosaji ni mimi? Kivipi?
kwa sababu kuna kipindi nilikuwa nikikuhitaji, nahitaji faraja yako, angalau tu nijue jambo moja. Wewe hukutaka hata kunipokelea simu yangu wala kujibu kwa wakati, hukutaka. Na isitoshe kuna maneno baadhi pale yalitokea katikati, maneno yale yaliniumiza sana moyo wangu. Kwa hiyo nikaona haina haja nisije nikabeba vitu vingi moyoni. Nikaamua tu kwa nini siwe na uamuzi mmoja. Nikaamua kuchagua kuwa na yule kijana. Na sikujua kijana mwenyewe kumbe ni bomu.
Sikiliza, mimi sikuelewi unachokiongea. Hebu fafanua vizuri, kwa sababu mimi na wewe tulipanga yule bwana tumchukue aje uzae naye tu, halafu then ndugu zangu wakihitaji mtoto basi tuseme mtoto wetu ni huyo hapa, asiyejua ni nani kwamba tutakuwa tuna mtoto. Mambo ya wale kuletea wake nini yasinge kuwepo. Hiyo ndio ilikuwa target yetu, lakini wewe ulichokifanya sicho tulichokipanga.
Tatizo sio mimi, tatizo ni la kwako. Kwa nini wewe kipindi nahitaji na kupigia simu hukutaka hata kuongea kitu chochote? Na wewe ulidai kwamba unataka tu ahadi yako itimizwe. Itimizwe vipi? Na ukadiriki mpaka kuniletea mwanamke pale nyumbani, na mwanamke yule kaja na shangazi yako. Wewe unataka mimi nifanyaje? Na nikikwambia unasema zingatia ahadi. Ina maana kumbe wewe ulitaka uniuze kwa success, alafu wewe ufanye mambo yako.
Basi sikiliza mke wangu, yaishe. Naomba unisamehe mimi, mimi nishakusamehe wewe. Hebu tuache yote yaliyopita, tuangalie yanayokuja.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na lakini mume wangu, kuna kitu bado sijakielewa hapa. Nikiangalia haya maeneo ni maeneo mageni sana kwangu, na kila raia ninayemwangalia hapa ni mpya kabisa kwenye macho yangu, na sijajua tuko wapi mume wangu. Lakini
Nisikilize hapa, wewe kweli upafahamu, ndiye ambaye unamuona ndo mwenyeji wetu hapa. Kwa ni rafiki yangu, tupo kwake. Nimekuja hapa kwa ajili ya kufuatilia wewe. Unahitajika nyumbani. Shangazi yangu anakuhitaji, kaka yangu anakuhitaji. Kwa ndo maana imebidi nije kufuatilie huku. Ni kwa rafiki yangu tu hapa.
rafiki yako isije ikawa unanichezea tena mchezo.
Hapana, ni urafiki tu.
Huyu rafiki rafiki gani? Na huyu rafiki urafiki gani? Na umeanza lini mpaka umekuja kujua sehemu kama hii ni wapi huku? Lakini huyu rafiki mbona sio mgeni machoni kwangu? Nahisi kama kuna sehemu nimewahi kumuona. Nimekumbuka. Niliona chatting zenu kwenye Messenger.
Facebook eh? Yeah. Ni rafiki yangu wa Facebook huyo. Tulikutana Facebook. Na nilivyopata taarifa kwamba natakiwa nifike sehemu anakoishi, basi ndio maana nikaja hapa na yeye nimemfanya kuwa mwenyeji wangu.
Lakini rafiki tu.
Ndio. Kwani kuna jingine?
Hamna mambo mengine.
Ah, bwana hebu acha mambo hayo bwana. Ni rafiki yangu tu.
Bora iwe hivyo tu, mbakie kwa urafiki, isiwe na mambo mengine. Lakini mume wangu, basi tuondoke nyumbani, mimi nishakuwa sawa sasa hivi.
Tunaendaje hivi? Si wakati bado unataka utumie dawa. Nitakiwa utumie dawa hata siku mbili zipite, tuangalie hali yako, alafu then tunaweza kuondoka.
Naona mmetulia. Nimeenda huko nimemwangalia ndugu yangu hadi kwa majirani sijamkuta. Na hata chakula chenyewe hajaandaa.
Hey.
Umesema ni nani?
Binti, samahani, mambo.
Poa.
Unaishi humu ndani?
Naishi humu ndani.
Okay. Nafikiri hunifahamu.
Kweli sikufahamu.
Mimi naitwa Success. Ushawahi kusikia jina la Success?
Hapana.
Mimi sasa ndo naitwa Success. Humu ndani mnaishi na mgeni mrefu hivi mweupe ana manywele, si ndio?
Kweli amekuja leo tu.
Sasa basi, na mambo haya mawili ya kukwambia. Huyo mgeni wenu amenichukulia mimi mke wangu.
Anaitwa Maya.
Maya, Maya, ingia hapo chooni, nimekuandalia dawa tulizotoka nazo kule kwa mganga. Na nguo zipo huko huko. Nenda kaoge. Jisikie kama uko nyumbani tu, usijali.
Haya, hamna shida.
Ah, sawa.
Nenda uzingatie na dawa hizi kwanza tu ili sio.
Okay, sawa.
Bwana mimi nashukuru sana na nimefurahi sana kwa ukarimu wako.
Lakini Wali, unajua baba mwenye nyumba yangu haamini kabisa katika mambo ya waganga waganga. Kwa hiyo nilikuwa naomba mke wako aoge haraka haraka huko chooni ili tukaondoe ushahidi kama kulogwa dawa.
Tena amemchukua kinguvu bila ridhaa yangu mimi. Kwa hiyo kuna mambo mawili tu ya kuyazingatia. Jambo la kwanza, mumfukuze katika hii nyumba ili mbaki salama. Na jambo la pili, muendelee kuishi naye ili mfe.
Sasa rafiki yangu, unajua kuna jambo moja hapa nimeliwaza, nikilitafakari silipati jibu na sijui tutalitatuaje.
Jambo gani?
Iko hivi kuhusu huyu mwenye nyumba wako, kwa sababu umeniambia hapendi mambo ya ushirikina, hataki hata kuyasikia. Sasa itakuwaje pale ambapo yule mganga atasema ndo amekuja kuweka ile kinga ili hata yule shetani akija asije akamchukua tena mke wangu? Atakubali kweli hilo swala?
Yaani mimi naona hapo patakuwa pagumu sana. Yaani ndio unazidi kunichanganya Wali. Sijui hata tutafanyeje. Ila na wazo. Labda tumvizie siku akiwa ameenda kwenye mizunguko yake ndio tumlete mganga. Lakini hata hivyo nahisi majirani wakimwona mganga hawataweza kumwambia kweli.
Maana nitawasambaratisha wote. Nadhani umenielewa. Sina la ziada.
Tutabidi tujaribu kumtegea tu.
Dada, merudi?
Ulikuwa wapi?
Yaani dada wewe acha tu. Nilichokutana nacho huko nje. Huyu kaka kwanza unamjua vizuri? Unamjua huyu kaka?
Namjua ndio. Na si nimekuja naye hapa leo na nimekutambulisha. Kwa nini unaniuliza hivyo sasa?
Amechukua mwanamke wa mtu. Na hapo wenyewe anatafutwa.
Yaani nimekutambulisha leo leo tu, ni rafiki yangu wa Facebook na picha picha zake. Kwa ushajifanya unamjua sana eh? Unajua mpaka maisha yake.
Amesema hivi, tumfukuze tuwe salama au tumuache tukione cha moto.
Hebu ngoja kwanza. Subiri Mishi. We Rabia, huyo mtu umesema umekutana naye nje hapo?
Sasa hivi?
Ndio.
Subiri kwanza nikamwangalia.
Unajitoa fahamu, si ndio? Unataka kuharibu mahusiano yangu mimi na mgeni? Unalopoka lopoka tu, umekutana na huyo mtu nani? Kakwambia wewe unamjua mke wake huyo? Eh? Rabia.
Sikiliza. Mishi. Naomba unisikilize. Na tena unisikilize kwa makini. Huyu mdogo wako huyu sijui Rabia sijui nani ni mnafiki mkubwa. Wewe ni mnafiki. Hapo nje hakuna mtu yoyote.
Mimi nilijua tu. Achana naye.
Ngoja kwanza. Wewe huyo mtu umesema umemuona hapo, hakika unahakikisha kwamba umemuona nje hapo?
Nimemuona.
Yupoje?
Ana vinywele kama lasi, amevibana hivi, alafu amevaa nguo kama yani kama mfanyakazi wa ndani.
बरसों की बाद आई मुझको याद एक बात, बरसों की बाद आई मुझको याद एक बात, तेरे बिन नहीं गुजरे दिन, तेरे बिन नहीं गुजरे दिन।
Habari yako?
Salama.
Vipi, mbona umekaa hapo?
Nimepumzika.
Sawa. Wewe unajua mwenye hili nani?
Yeah, nafahamu. Wewe si ndo mwenye nyumba. I know everything. You are the one who landlord here.
Okay. Kwa hiyo shida yako nataka nikusaidie nini?
Samahani, katika nyumba yako ulipokea mgeni mmoja hivi, ana manywele, then mrefu hivi mweupe, ako na manywele mengi, ametengeza kama afro. Yeah,
Umesema mweupe ana manywele manywele mengi mengi hivi?
ndio.
Ni kweli leo asubuhi nilimpokea leo.
Yeah, uliwapokea kwa sababu wako wawili, yupo na mkewe.
Unasema niliwapokea? Mimi nilipokea mgeni mmoja tu, huyo ambaye umesema ana manywele manywele mingi mingi hivi mweupe. Sasa unasema nimewapokea wageni? Mimi nilipokea mmoja tu ambaye namjua mimi.
Yeah, wako wawili, ni mtu na mkewe. Hao mimi ni mabosi zangu. Nilikuwa nafanya kazi ya upishi pamoja na usafi katika nyumba yao tulipokuwa tunaishi huko mara ya kwanza, lakini kuna kitu wamesahau, nikaona sina budi kuja ili niwaletee. Walisahau hii hapa simu yao. Kwa hiyo nilikuwa naomba unipatie msaada, uwapatie, uwaambie kama mfanyakazi wenu alikuja kuleta simu ambao mlisahau.
Wewe unasema amevaa kama zile apron, ana kofia?
Mbona unashtuka Wali? Kwani unamfahamu huyo kijana?
Mishi, tumekwisha.
Nini?
Yaani hapa tumekwisha. Kila kitu kishavurugika mpaka sasa hivi. Na mganga bado hajaja. Sijui tutafanyaje. Huyo ndo nilikwambia kwamba huyo ndo alinichukulia mimi mke wangu.
Wali, mtu alikuchukulia mke wako wewe si ni jini?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimeongea na jini? Niache ni masiara nye. Wewe binadamu kabisa unasema jini huyo?
Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Na mganga ndo kwanza amesema sijui amefuata dawa huko. Sitanichukulia mke wangu jamani.
Hivi dada, kwa nini tusimfukuze huyo?
Wewe, emfunga mdomo kwanza.
Sikiliza, subirini kwanza. Ujue tunavyoongea hivi, mke wangu yuko anaoga, sio mbali. Alafu akisikia kitu kama hiki anaweza akachanganyikiwa, afu tukajikuta tena anataka kurudi huko, ikawa ni mtihani. Hebu tuyaache kwanza, hebu tuyapotezee.
Huyo dada ipo humu ndani.
Wewe, kwanza nilikwambiaje? Si nilikwambia upike uandae chakula, mimi nakuja na wageni hapa, tumetoka mara moja. Umefanya nini sasa?
Dada, si nimeenda dukani nimeangusha ile hela.
Wewe, sijui kwa umechukua hela yangu, umeenda kule kwa bwana wako chini bondeni mvuta bangi, umeenda umevutia bangi masigara. Sitokuelewa Rabia, sijui umenielewa wewe.
Dada, unaniambia mimi leo hivyo?
Wewe unajiliza na upumbavu wako. Yaani mimi siipendi hiyo tabia yako chafu. Wewe hujui tu.
Dada, mimi nimefanya nini lakini? Mbona kila siku napenda kunisema sema?
Isijekuwa hela yangu umeenda kumuonga bwana wako kule akavutie bangi. Sitokuelewa Rabia.
Dada, mara ngapi nakwambia mimi yule mwanaume nimeachana naye? Mara ngapi nakwambia? Mimi nirudie naye yule mwanaume, mimi sina akili. Mimi hela ya kula nichukue nikampe yule mwanaume. Najua hapa kuna mgeni hapa, mimi yaani nimpe kabisa yule mwanaume hela. Hivi kweli dadangu? Mimi ndio maana nimesema hapa nimechoka kukaa hapa. Lazima niondoke. Unatia aibu mbele ya mgeni hivi kweli?
Hapana, sikiliza. Sikiliza, sikiliza binti. Hebu nyamaza. Nyamaza, usilie.
Wewe umjui huyu.
Sikiliza, iko hivi. Hebu futa machozi kwanza. Futa, msamehe dadako. Nyamaza basi kwanza. Dadako ameshakosea, nyamaza, usilie. Ni vibaya, ukilia ni vibaya hivyo. Kasha kusema yashaisha, nyamaza, usilie. Futa machozi yako. Na wewe usio unamsema mdogo wako kitu kama hicho. Ni vibaya. Mke wangu. Mke wangu, njoo, nyamaza basi, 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 nyamaza, nyamaza, nyamaza. Pole, pole. Usio unamsema hivyo mdogo wako, sio vizuri. Sio vizuri ukiwa unamsema sema kama hivyo. Vipi, umemaliza kuoga? Umefuata maelekezo kama ambayo tulikuambia?
Umefuatisha kila kitu tulichoambiwa kule kwa mganga?
Basi sasa lile swala ambalo tulikuwa tunazungumzia mwanzo tuliache tu kama lilivyo. Yaani liishie vile vile tu.
Naomba kuuliza kwanza. Kuna kitu sijakielewa hapa. Isije ikawa unanifanyia tena mchezo mara nyingine afu mimi nikawa sielewi.
Mchezo gani?
Kwanza huku tulikuja kufanya nini?
Sasa mke wangu uelewi nini? Wewe si unajua kama huku tumekuja kwa ajili ya kufuatilia tiba yako wewe.
Kuna kitu sijaelewa bado ndio maana. Yaani sielewi vizuri hapa, sijaelewa.
Mchezo gani?
Wewe na huyu binti mlikuwa mnafanya nini hapa?
Sasa mke wangu, hilo ndo la kusema kwamba tunachezea mchezo. Yaani huyu alikuwa anagombezwa na dada yake. Kuna kosa amefanya. Sasa mimi ndio nipo hapa, kwa hiyo ikabidi niwasuluhishe, nikaongee naye, ndo nikawa namtuliza huyu binti alikuwa analia.
Kwa hiyo wewe ndo baba paroko unayeweza kutatua shida za mtu na mtu akalala kwenye kifua chako safi tu, unamtatulia matatizo yake. Kwa nini alishindwa kwenda kulilia chumbani au akashindwa kuja kulala kwenye kifua cha dada yake alomkera mpaka anakuja kulala kwenye kifua cha mume wa mtu? Inakuwaje hapo? Sijaelewa.
Basi mke wangu nisamehe, mimi nimekosea, sintorudia tena, nisamehe. Hakuna mchezo wowote ambao unaendelea hapa. Hivyo tu, naomba tu nisamehe, tufanye mambo mengine, hilo liache. Nishakosea, nishaomba msamaha, naomba msamaha.
Umesema alisahau simu yao.
No anything. No problem my bro. Everything is okay. Wewe wala hata usijali. Kwa hiyo tu cha kufanya wewe wapelekee hiyo simu basi.
Haya, karibu basi ndani.
Ah, shukran. Mimi nipo tu hapa napunga upepo. Usijali.
Karibu bwana.
No, asante.
Basi sawa, mimi ngoja niingie basi.
Okay.